Inna anzalnahu fi lailatil qadri. Hii sura ukizihesabu zile herufi zake vizuri zipo kwa 27. Sasa hizo ni sheitani, hizo ni sharti ambazo ameziweka huyu bana. Wengine wanasema ni tarehe 21, wengine tarehe 22, wengine tarehe 23. Tamam. Haya ndugu zangu, Qurtubi akasema waqad ikhtalafa alulama fi dhalika, wametofautiana wanachuoni si kwa kugombana au kutukanana, yani wametoa rai zao mbalimbali fi dhalika, kwamba usiku wa Lailatul Qadr upo tarehe ngapi? Sikiliza, Qurtubi akasema rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran, alipokuwa na tafsiri Suratul Qadr akasema walladhi alayhi al-mu'dhamu, rai ambayo imechukuliwa na wanachuoni wengi, annaha lailat 27, kwamba Lailatul Qadri inapatikana tarehe 27, yani tarehe 26 kuamkia 27. Ushahidi akasema li hadithi Zir ibn Hubaysh, kutokana na hadithi imesimuliwa na huyu Zir ibn Hubaysh, qala, anasema qultu li Ubay ibn Ka'b, nilimuuliza Ubay ibn Ka'b sahaba huyo, akamwambia inna akhaka Abdullah ibn Mas'ud, huyu ndugu yako mwenzio Abdullah ibn Mas'ud, man yaqim yaqulu, anasema hivi, man yaqim alhaula yasib lailatul qadri, atakayesimama mwaka mzima kufanya ibada basi ataipata Lailatul Qadri, kwa sababu katika huo mwaka mzima inapatikana mwezi wa Ramadhani. Faqala Ubay akasema yaghfirullah li abi Abdurrahman, Allah amsamehe Abdurrahman, laqad alima annaha fil ashr al-awakhir min Ramadan. Abdullah ibn Mas'ud mwenyewe anajua kwamba Lailatul Qadri inapatikana kumi la mwisho la Ramadhani, wa annaha lailat 27, kwamba ni tarehe 27. Walakinahu, lakini kwa nini amesema namna hiyo? Arada alla yattakila nnasu, ameona watu wasije wakabweteka wakasubiri tu ile tarehe 26 kwa 27, kwamba jamani, mtu akiswali mwaka mzima Lailatul Qadri anaipata. Kwa hiyo akataka kwamba watu mwaka mzima wawe nini? Wawe bize. Kwa hiyo akataka kwamba watu wasije wakabweteka. Thumma halafa, kisha akaapa akasema annaha lailat 27. Qala qultu bi ayi shay'in taqulu dhalika ya Abal Mundhir, kwa nini unasema hivyo? Akasema bil aya allati akhbarana biha Rasulullah, kwa aya ambayo ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, au bil alama. Kuna alama ndugu zangu zinazoonyesha usiku wa Lailatul Qadr. Haya, Qurtubi akasema anna shamsa, sikilizeni hizo alama tuanze kuzifuatilia, 10 la mwisho. Anna shamsa tatlu'u yawmaidhin la shu'a'a laha, usiku wa Lailatul Qadri jua likichomoza linakuwa halina mionzi mikali. Na tumesema Lailatul Qadr inaanza kutafutwa katika 10 la mwisho. Ina maana mnaanza kukesha kuanzia tarehe 20 kuamkia 21, 22 kuamkia 23, 24 kuamkia 25, 26 kuamkia 27, 28 kuamkia 29. Kwa hiyo ina maana, kwa mfano kama tumekesha tarehe 20 kuamkia 21, ina maana tutaangalia jua linapochomoza tarehe 21 kesho kutwa Ramadhani, je, litakuwa na mionzi kiasi gani? Kama litakuwa halina mionzi, hii ni alama ya kwanza kwamba bana, usiku uliopita ilikuwa ni Lailatul Qadr. Qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun sahih wa kharajahu Muslim aidan wa qila fi shahri Ramadan duna sa'ir al-'am. Tayib. Sasa hapa hizo ni katika baadhi ya alama ambazo zimeelezwa. Alama nyingine ambazo zipo, tunakwenda Qurtubi rahimahullah anasema fi alamatiha, katika alama zake, minha anna shamsa tatlu'u fi sabihatiha baydaa'un la shu'a'a laha, kwamba jua linachomoza halina mionzi. Kwa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna min amaratiha, miongoni mwa alama za Lailatul Qadr, annaha lailatun samhatun balja, unakuwa ni msiku mwanana umetulia, la harata, Ni usiku ambayo usiku wa Lailatul Qadr kuanzia magharibi magharibi mpaka kwenda alfajiri hakuna joto, hata katika zile nyumba ambazo hakuna feni, sawa. Hata katika zile nyumba zetu nyingine hakuna feni, hakuna AC, sawa. Yani umezoea kwamba kuna joto, lakini ule usiku, wallahi jana usiku ilikuwa baridi tu, hali ya hewa nzuri, sawa. Basi ujue kama umeisikia hiyo, ujue tena usiku wa Lailatul Qadr ushakupita huo, sawa. Kwa hiyo inakuwa hakuna joto wala baridi. Alama nyingine, tatlu shams. Qala Ubaid ibn Umair, Ubaid ibn Umair katika watu wema anasema, kuntu lailata sabi wal 20 fi al-bahr, siku moja tarehe 27 Ramadhani nilikuwa pwani ya bahari moja. Fa akhadtu min ma'ihi, samahani, fa akhadtu min ma'ihi, nikachota maji ya pale pwani nilipokuwa. Fawajadtuhu adban salisa, nikayakuta yale maji ni matamu mazuri. Kawaida maji ya bahari yanakuwa na chumvi chumvi, lakini yeye Ubaid bin Umair anasema ile usiku wa tarehe 26 alikuwa pwani akachota maji. Alipochota maji akayakuta ni matamu, chumvi hayana tena, akaona ehe, ndio ile siku hiyo. Hiyo ni katika siku za alama za Lailatul Qadr. Sawa. Hapa subhanallah, katika Sahihain Mtume anasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba, atakayejaliwa akaupata usiku wa Lailatul Qadr, anafanya ibada imanan, hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba haya ninayoyafanya Mtume amesema ameamrishwa na Allah na nitalipwa, wahtisaban, na kutarajia thawabu, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah anamfutia dhambi zake alizokuwa amezifanya. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema idha kana lailatul qadr, inapokuwa usiku wa Lailatul Qadr, tanazzala almalaikatu alladhina hum sukanu sidratil muntaha, huwa wanashuka malaika ambao ni wakazi. Hao ni malaika wanakaa, Mungu tangu alipowaumba mpaka kiyama, wao wanakaa Sidratul Muntaha. Miongoni mwao Jibril, wa ma'ahum, wakishuka wale malaika, alwiyatun, wanashuka na bendera, yunsabu minha, huwa inasimikwa katika hizo liwaun, bendera, ala qabri, kwenye kaburi lake Mtume, waliwaun ala Baitul Maqdis, bendera nyingine katika Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, waliwau ala al-Masjid al-Haram, na bendera nyingine. Kisha baada ya hapo wale malaika wanaendelea kuwepo pale mpaka asubuhi. Sasa hapa ndugu zangu, tumalize. Ubaidillah ibn Amir ibn Rabia anasema hivi, chukua hiyo. Ubaidillah ibn Amir ibn Rabia radiyallahu anhu anasema hivi, anna Rasulullah qala, Mtume amesema, man salla salata al-maghrib wal isha al-akhira fi min lailatul qadr fi jamaa, atakayejaliwa kuisali sala ya magharibi na sala ya isha, sala ya isha katika min lailatul qadr, katika masiku yale ya Lailatul Qadr, fi jamaa, akasali katika jamaa, faqad akhadha bihadhihi min lailatul qadr, anapata malipo ya sehemu ya Lailatul Qadr. Kwa ina maana hapa ndipo tunaposema ndugu zangu, tujitahidi sana salatul isha, salatul fajr, kumi la mwisho, salatul isha, salatul fajr, kumi la mwisho, kwa sababu miezi mingine tu salatul fajr na salatul isha zina fadhila kubwa sana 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 sana. Je, miezi lile kumi la mwisho inakuwaje? Na ndio maana siku zote huwa napenda nasema, wala sisiti na sitosita wala kuchoka, kila nikipata nafasi nitawaambia, nawaambia hongereni ndugu zangu Waislamu wenzetu mnaokaa jirani na misikiti. Wallahi, wale ambao mna majumba yenu, Mmepanga jirani na misikiti, wallahi hongereni, tuba tuba lakum, tuba lakum. Lesh? Liannakum taskununa bijiwari almasajid tajtazuna bihadhihi alfadail alazima. Hongereni sana mnaokaa jirani na misikiti. Wallahi kukaa jirani na msikiti ni neema, neema, lakini uwe na imani, uwe na imani ndio utajua ni neema. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hadithun sahihu katika Sahih Muslim, anasimulia Uthman ibn Affan, Mtume anasema man salla al-ishaa fi jama'atin, Muislamu atakayejaliwa kuisali sala ya Isha jamaa, umeiswali swala ya Isha jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, anapata thawabu za mtu ambaye ameswali nusu usiku, nusu usiku. Kuswali Isha tu msikiti wote utakapokuwa umeswalia, sawa. Na Mtume akasema waman salla alfajra fi jamaa, na atakayejaliwa kuiswali sala ya alfajiri jamaa, Mtume akasema fakaannama qama al-laila kulla, huyu anapata fadhila za mtu aliyesimama usiku mzima, usiku mzima. Sasa ndugu zangu, kuna mtu anatoka mbali lakini anaufuata msikiti alfajiri, anaifuata Isha. Je, wale ambao mnaokaa jirani, jamani, mnaokaa jirani na kubembelezeni na kusisitizeni, yani pamoja nawaonea wivu ucho, yani naonea wivu kwamba wallahi mna neema kukaa jirani na msikiti. Kwa nini? Unapokaa jirani na msikiti, kuna baadhi ya mambo kila unapoendelea kuwasikiliza mashehe mbalimbali wanavyotoa faida, utakuwa unajaza katika akiba yako ya akhera. Sababu ndugu zangu, dunia hii tunapita, tunapita. Kuna watu wameishi miaka 2000, miaka 3000 hawapo duniani, wameondoka na nini? Sisi umati Muhammad tumekwenda sana miaka 70, 80, 90, tumekwenda sana mpaka nasema umemwona babu yule, babu huyo, umemwona bibi huyo, bibi huyo, bibi ana miaka 120, miaka 120 inakuwaje? Sawa. Mama mmoja wakati wa Mtume Nuhu alayhi salam, wakati wa mafuriko, amekutwa analia. Mtume Nuhu alayhi salam amemkuta analia yule mama. Ambia mama, unalia nini? Akamwambia nalia mwanangu amekufa. Amekufa na miaka mingapi? Asema amekufa na miaka 160. Ambia miaka 160? Ambia ndiyo. Ambia sasa jenge lilikuwa katika umma utakaokuja hapo baadaye. Akamwambia umma gani? Akamwambia umma utakaokuja wakiishi sana miaka 70. Asema miaka 70? Asema na watakuwa wanapigana, wanagombana kuigombania dunia. Asema tena hao ndio watamalizana hao. Yule mama akaacha kulia. Akaacha kulia. Sasa ndugu zangu, nakwambieni tujitahidi sana. Yaani hata unamtafuta dalali ya kutafutia nyumba ya kupanga, mwambie nitafutie nyumba jirani na msikiti. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa neema ya kununua nyumba ama apartment, sawa. Kila mtu na uwezo wake, sawa. Umenunua nyumba au unataka kununua nyumba ama apartment, mwambie dalali, natafuta nyumba ama apartment karibu na msikiti. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye nyumbani kwake hapa kwenye mlango unapoona hapo, yani anatoka hapo tu, yani swala za zile za sunna anazimalizia hapo. Na alikuwa akimaliza kuswali isha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka anakwenda rakaa mbili za baada ya isha anaziswalia nyumbani. Sasa ina maana kwamba na wewe unaweza kuziswali nyumbani. Hiyo ni moja katika neema. Na Mtume amesema la taj'alu buyutakum qubura, msiyageuze majumba yenu kuwa makaburi. Fasallu fiha, swalini humo. Makaburi ndio watu hawaswali. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, hongereni, hongereni. Wallahi nakuoneeni choyo, yani naona choyo, yani naona, yani si choyo, yani maanake choyo ni roho mbaya. Unaona, mtu ukiwa na choyo ni mtu ambaye yani roho yake inakuwa imejikunja namna hii. Kisichokuwa chake hataki kitoke, na chake hataki kitoke, na wenzake wanaotoa hataki watoe. Tunamuita mchoyo konki huyo. Huyo anaitwa mchoyo konki. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi, tujitahidi sana.
Tujitahidi sana salatul fajr na salatul fajr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, angalieni, tumebakiwa na Ijumaa ngapi? Tumebakiwa na Ijumaa moja katika kumi la mwisho, si ndio? Ijumaa ijayo si ndio kumi la mwisho? Si ndio? Ijumaa ijayo si ndio ya mwisho ndani ya Ramadhani? Sasa hebu angalia, na Mtume anasemaje Ijumaa ya salatul fajr? Mtume anasema khairu salawat inda Allah salatul fajri yaum aljumaa fi jamaa, katika sala zenye fadhila kubwa sana, zina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu ni sala ya alfajiri inayoswaliwa jamaa siku ya Ijumaa. Sasa wewe ndugu yangu upo jirani na msikiti, wallahi huwa napita jirani na nyumba ambazo ziko na msikiti, yani najisikia wivu. Sawa, unatamani. Na mimi natamani kwa sababu gani? Najua thamani ya ile, lakini kuna watu wanaishi jirani na misikiti hawaswali. Hawaswali kabisa. Kweli si kweli? As-salatu khairu, hayya ala sala, wanapigiwa kila siku mara 5 na hawaswali. Inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze, ipo siku wataswali. Kwa hiyo ndugu zangu, kumi la mwisho hilo tupambane. Tupambane, tupambane sana sana sana. Sasa ndugu zangu, tumalize hapa. Mama Aisha radhiyallahu anha, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwanafunzi wake mkubwa katika wanafunzi wanawake masahaba, ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha amefariki mwaka wa 59 akiwa na umri wa miaka 20, na amefariki baada ya Mtume kufariki kwa miaka 48. Mama Aisha radhiyallahu anha, kichwa chake mama mdogo yule radhiyallahu anha, kichwa kizuri kizuri chenye baraka. Sisi mashekhe wote unaojifanya mashekhe una ilmu nini, huwezi kuingia kwenye kichwa cha Mama Aisha radhiyallahu anha, huwezi. Mama mpaka anafariki, mama mpaka anafariki, mama mdogo Mama Aisha radhiyallahu anha ana hadithi 2210 kichwani. Hadithi 2210, hadithi 2210, hadithi 2210, hadithi 2210 kichwani. Mimi shekhe ninazo ngapi? Nimepigwa bao. Kichwa hicho cha mwanamke hicho, hadithi 2210. Masahaba wanawake wote anaongoza yeye radhiyallahu anhunna. Wake zake wote Mtume sallallahu alayhi wasallam anaongoza yeye radhiyallahu anhunna. Ukija hapo sasa kwa wanamume unakuja kukuta chuma hapa, mwamba, Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi Al-Yamani Al-Hadrami radhiyallahu anhu, mwamba yule amesilimu mwaka wa 5 5 6 7 8 9 10. Ameishi na Mtume miaka 6 na miezi kadhaa. Tangu aliposilimu mpaka Abu Huraira Mtume anafariki, Abu Huraira kichwani ana hadithi 5375. Hadithi 5375, hadithi 5375. Wanakuja kina Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, wapo kwenye 2000 2000 na wengine 1000 1000 na. Kwa hiyo ina maana division 1 sijui point ngapi Abu Huraira, na upande wa kina mama division 1 anachukua Mama Aisha radhiyallahu anha. Hawa watu wema. Na siku Mama Aisha alipofariki radhiyallahu anha, Abu Huraira ndiye aliyekuwa imam katika salatu janaza ya Mama Aisha, na amezikwa pale Baqi radhiyallahu anha. Amefariki bado binti mdogo, miaka 20, miaka 20. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda sana Mama Aisha, na alikuwa anaonyesha ishara anampenda hata kwa majina, alikuwa anamuita majina ya kumdekesha. Baada ya kumuita Aisha, alikuwa na siku nyingine anamuita Aish, Aish. Siku nyingine anaita Humaira, cheupe. Anamuita mke ya Humaira, we cheupe wewe. Sawa. Sasa ndugu zangu, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema hivi, qultu, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah. Hapa tunapata fundisho gani? Akina mama walioolewa na mashehe ni aibu kutokuwa na chochote katika maisha yao. Nyie mnasemaje? Ni sahihi, si sahihi? Na sinamwona Mama Aisha radhiallahu anha mpaka mtume anafariki amebakia na vitu. Hadithi 2210 sio mchezo, sio mchezo. Unaweza ukatukusanya mashehe hapa Dar es Salaam, acha huko Buza huko, sijui Bagamoyo, sijui wapi, hapa tu kwamba kichwani hadithi 200 zipo kichwani. Mimi mwenyewe nasema acha hizo 20, hizo 10 hamna. Sawa. Sasa angalia, Mama Aisha anamwambia qultu, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, in ikiwa wafaktu, nitaipata Lailatul Qadri, nimeupata usiku wa Lailatul Qadri, ama nimepata kumi la mwisho, fama aqulu fi, fama ni uradi gani, ni dua gani nitakayoikariri katika hilo kumi la mwisho? Qala, mtume akamwambia, quli, sema hivi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rawahu Tirmidhi fi kitab ad-da'awat.